Usiogope, kwa sababu ukiangalia katika Bible, wakati Ayubu alijaribiwa, mke wake alitokelea kwa kumvunja moyo.
Amen.
Ndio maana wewe najua mume wako iko nataka ndio kuvunja moyo.
Amen.
Ndio maana we shikamana tu na Mungu. Tunajua Mungu ashindwake na kitu, Mungu ashindwake na chochote. Na ule mwendeaka Yesu, najua ushindi unakuwaka kwake.
Amen.
Kila kitu kinakuwaka kwake.
Amen.
Ipo siku mume wako atashuhudia matendo makubwa.
Hallelujah.
Na Mungu atamwondosha kule aisha kuwa, na atarudia tena kiumbe kipya. Ndio maana huyu dada tumwache tu mikono ya Mungu. Mungu amulinde, Mungu amchunge, nyumba yake yote mzima tuiache katika vitanga vya mikono ya Mungu. Karibu kwa maombi. Bwana wa majeshi, Muumba wa mbingu na nchi. Ukiangalia maandiko matakatifu yako
Mufunike katika jina la Yesu.
Lakini shikamana na
Shinda kabisa ndani ya maisha yako.
Habari za siku.
Salama, niambie.
Mpaka hivi.
Naona kabisa siku hizi kabisa muda upo.
Ah, unajua rafiki yangu kazi imenisumbua sana.
Poa kabisa, na sisi tunavumilia yani. Unajua yale ya maisha yani.
Eh.
Tunavumilia yani. Mbili tatu.
Sawa, hakuna tatizo. Mtoto wenu?
Eh, ndio mtoto wa kwangu huyo. Unajua. Sasa kwa nini analialia anapiga kelele?
Analia njala mume wangu.
Ushampa kabisa maziwa?
Ah, maziwa haitoki.
So maziwa kabisa ilikuwa kwenye nani? Leta kamate mtilie mtoto maji ya koga.
Sawa mume wangu.
Baba. Baba. Mwanangu.
Mimi mtoto wangu analia hivi.
Eh, si unajua joto yani. Joto zimepiga kabisa kale na ndio maana akamfanya kabisa yeye akalia. Eh.
Na unaona moto umepita?
Ah, kabisa unajua joto kali yani. Eh. Unajua kabisa. Karibu. Karibu. Eh, shemeji. Karibu. Eh, karibu sana. Safi. Niambie.
Mamake yuko wapi huyo?
Mamake. Eh, shemeji. Ah, basi yuko bafuni mamake, yuko bafuni kwanza anakupa maji.
Haya, asante.
Ah, karibu. Ah, niambie.
Ah, mimi nilikuwa napita. Nikaona ngoja nikule hapa kwa sababu. Mimi hapa mko salama.
Salama kabisa.
Haya.
Eh, mama.
Abe mume wangu.
Njoo kumbe mtoto wako bwana.
Nakuja. Eh, mgeni karibu.
Asante.
Umeshafika? Kabisa mbele mtoto nikamwekeshe joto kali kabisa.
Kesha maji.
Eh.
Unajua joto kabisa kali.
Mgeni, baba, naenda mbele chumbani kumwekesha mtoto wangu.
Sawa, mimi niko hapa tu.
Eh, unisubiri kidogo.
Ah, mkesha maji kabisa.
Ndio mume wangu.
Mama.
Ah, sasa
Sasa siku hizi unapotezea kweli.
Shemeji. Mimi nilikuwa natoka kanisani, nikaona bora nipite hapa. Mimi nimekuja hapa kutokana na jambo ambalo limefanyika kwangu. Mimi nimekuja hapa kutokana na jambo ambalo limefanyika kwangu.
Yeah.
Shemeji, siku hizi mimi na mume wangu hatuelewani tena.
Hamuelewani kwa nini shemeji? Hebu subiri kwanza nikae chini kwanza.
Shemeji, siku hizi mume wangu hataki tena. Na hataki kusikia kama nilienda kanisani. Na hataki kusikia kama waombaji walifika pale nyumbani kwetu. Shemeji, na akigundua kama waombaji walikuja pale, mimi
Shemeji, haya mambo unayozungumza kabisa ni kweli?
Sasa shemeji, mimi nidanganye? Ni ukweli.
Frank ambaye mimi naye mjua ndio kafanya vitendo kama hivyo.
Huyo huyo Frank.
Huyu jamaa amekumbwa na nini lakini?
Sijui na nini shemeji.
Sasa
Huyu Frank kabisa amekumbwa na nini mpaka akafanya vitendo kama hivyo?
Sijui.
Labda shemeji, ukuwa ukimkosea mume wako ndio maana akafanya hivyo.
Mimi sijawahi kumkosea mume wangu kitu.
Shemeji, haya jambo kabisa mume wako anafanya sio sawa. Na mimi kwangu kabisa sioni kama ni jambo la kawaida. Yaani ni jambo ngumu sana. Hebu unajua kabisa haya jambo kabisa sio fresh. Unajua. Na inabidi kabisa kumwelekeza kabisa. So mwenendo kabisa nao kwenda nao sio sawa. Sawa. Unajua kitu moja kabisa mimi nataka nikwambie na nataka nikusaidie. Ni bora kabisa nikusaidie kwa maana hii jambo kabisa unaona niambia yamenichanganya kibao. Sawa shemeji, mimi nataka nikusaidie kimawazo. Nitaonana na mume wako, nitaongea naye. Unajua sio vizuri kabisa mtu kukataa kanisa, kukataa maombi, sio jambo la kawaida kabisa shemeji. Mimi nitaonana na mume wako, nitaongea naye, nahisi atanisikia. Sawa shemeji?
Sawa.
Lakini haya mambo kabisa yanaingia akilini. Nashukuru sana kwa kuya kunipatia kabisa habari kama hiyo.
Hata mimi mwenyewe nashukuru pia kwa ushauri wako. Mimi nilikuwa nishachanganyikiwa.
Dada, unajua wewe usichoke na maombi. Najua tu wewe endelee kwa kumwambia mume wako Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anajua kushikia maisha ya mtu. Unanielewa dada yangu?
Haya, mimi nakuelewa tu.
Sawa. Nashukuru sana.
Shemeji.
Shemeji.
Mimi naona nakwenda, muda unakwenda.
Asante. Nashukuru sana kwa kusaidia.
Haya, asante. Tutaonana na
Asante.
Sawa.
mama.
Asante. Haya mama.
Twende vizuri.
Salamu kwa wote.
Asante.
Haya. Unajua huyu jamaa sio mtu wa kufanya kabisa jambo. Ni mtu ambao kabisa alipenda kanisa na kujali sana, lakini cha ajabu mimi naona kabisa hata kanisa, swali za kanisa, maombi hataki.
Ndio tatizo hili. Sasa usijali, unajua Mungu ndiye anaelewa maisha ya kila mtu. Unaelewa? Na Mungu ndiye anabadilisha maisha ya mtu.
Ndio hivyo. Poa. Ndio hivyo kabisa.
Mambo
Poa kabisa.
Maisha safi.
Wote unajua mwenyewe.
Maisha ni raha.
Maisha kila kitu.
Hapa nakuona sasa.
Hapa kabisa nimenawiri.
Maisha inabamba.
Kidume kidume.
Hapa Frank, mimi naona maisha sawa kabisa.
Hapa ni kama nini?
Poa. Poa kabisa.
Frank alishaka poa kabisa.
Frank.
Naam rafiki yangu.
Ndugu wangu, mimi naona hapa maisha imebana kabisa.
Hapa hakuna tatizo kabisa.
Maisha bado kubana, maisha yanafungulika.
Imefungulika.
Ndio.
Ndio kabisa.
Kila kitu kinakuwa ni poa.
Wewe Simba baba.
Mimi hapa Simba.
Unajua mwenyewe.
Nina nguruma.
Hapa mkuu mimi naona anaichika kabisa.
Frank, hiyo gari ambayo nilikwambia inafika.
Gari
Ndio. Hiyo Ferrari.
Hiyo Ferrari.
Ishafika. Kuhusu wewe ambaye uliniambia ununua gari.
Si unajua mimi tena wanashaletea Tundra bana.
Tundra.
Tundra ndio inafika juzi.
Maisha ya raha ndio hiyo.
Hivi kesho mtaniona hapa kabisa.
Hiyo ndio maisha ya raha.
Na mimi pia rafiki yangu, mimi nadhani na mie Tundra ile ambayo nao niambia mimi hapa sasa hivi ninachukua gari kubwa kabisa. BMW nouveau model. Ndio hiyo niko na mimi nadhani niko barabarani.
Wakati mmoja kuna fulani juu ya kuwakilisha viatu yangu vya Fransa, niliuza pango huko moja. Yaani bonge ya nyumba baba. Hey. Bonge ya nyumba mimi nimeuza ndugu zenu ndugu.
Sawa, nyinyi mjenge Ufaransa, mimi najenga hapa Kongo. Kwa hiyo mimi Ufaransa huko si.
Kwa hiyo unaamua kujenga hapa.
Mimi si Mkongomani bwana.
Mimi watoto wangu wataenda Ulaya, kila kitu Ulaya. Unajua mwenyewe.
Haina shida.
Eh, huko yani huko furahi furahi tu na wazungu.
Mimi mali yangu yote hapa Kongo. Sasa wakati mtanyang'anywa huko.
Eh? Sisi kunyang'anywa. Oh, wewe mimi, wewe unajua mimi Mswahili, nani atanyang'anya mimi?
Haina shida. Kule ni kwa Faransa, hakuna sio kule kule sio kwa Waswahili.
Frank, unajua biashara yangu ya Tanzania?
Hiyo biashara ya Tanzania.
Nimeshamaliza kabisa.
Umemaliza?
Ndio.
Wewe bonge kabisa.
Nimeshamaliza kabisa.
Wewe unaonekana unakuwa ni simba.
Hapa ni poa.
Pesa ni kila kitu.
Ni kila kitu.
Pesa kabisa. Muda mrefu nilikuwa nipo tu hapa duniani, sijui kama naishi kama siishi bwana. Kwani muda wote huu mlikuwa wapi bwana?
Fine. Unajua mimi ndio Rashid. Unajua hiyo?
Ni kweli? Na pia nashukuru kabisa kwa hilo. Nashukuru sana kwa kunionyesha dunia ikoje.
Sawa. Madogo hayo. Unajua mwenyewe.
Tunastahili kula raha. Sio kuteswa nini. Hapa ni raha kwa raha.
Ukiwa na pesa kila kitu.
Ndio. Pesa ni kila kitu ndugu zangu.
Habari zenu?
Salama mkuu.
Na mnapendeza vizuri sana. Nenda leta kinywaji. Kwanza tunajua kazi zote ambazo tuko tunazifanya ni lazima tukue makini. Chichaku
Lenyewe.
Chichaku
Lenyewe.
Chichaku
Lenyewe.
Unajua kisa kinanifanya mimi nimitisha hapa?
Hapana.
Hapana.
Kisa ni Frank.
Mkuu.
Sawa. Hivi unashindwa kumzuia tu mke wako kutokana na haya mambo yake. Unashindwa Frank, unashindwa kumzuia mke wako kutokana na haya mambo yake. Kwa nini?
Inakuwa ni ngumu mkuu, naomba mnisaidie.
Frank, hakuna kia ngumu. Hakuna kia ngumu. Hakuna kia ngumu Frank. Kitu nimeona mimi mkuu wa Chicha Kuu kinamfanya mke wako aendelee kuomba pale nyumbani kwenu ni kwa sababu ana shughuli nyingine za kufanya. Ndio maana mke wako anaendelea kuomba pale nyumbani kwako. Na nimekwambia hivi Frank, nataka mke wako naye apewe kazi. Nataka mke wako avutwe kwenye Chicha Kuu. Nataka Frank, nataka Frank, mke wako apewe kazi kwenye ofisi yetu. Nataka mke wa Frank apewe kazi kwenye kampuni yetu ya Chicha Kuu. Maana akiwa anafanya kazi pamoja na sisi atakuwa anavutwa na Chicha Kuu. Sasa jukumu lako wewe Frank, nenda kaongee na mke wako, nenda kamsi mke wako, nenda kamwambie mke wako kwamba unampatia kazi. Sio kazi ya ovyo ovyo, ni kazi ya kirahisi, kazi ya ofisi kubwa ya Chicha Kuu. Umenisikia Frank?
Ndiyo, nimesikia mkuu.
Nenda kamsi mke wako, nenda kambembeleze mke wako, nenda kamwambie kwamba unampatia kazi na akakubali kufanya kazi. Atakuwa anaingizwa na Chicha Kuu na tutakuwa tunamshika mke wa Frank.
Frank, tuko pamoja?
Tuko pamoja mkuu.
Sawa. Tumia ni bia. Ah, sawa. Mimi nafikiri Frank utatekeleza masharti yote.
Ndiyo, tuko pamoja mkuu.
Sawa. Nafikiri kwamba kikao ketu kinamalizikia hapa. Hivi mnaweza kurudi manyumbani na neema ya kwangu imisindikize.
Asante.
Asante mkuu.
Pita, mlango ni wazi.
Frank, habari za masiku?
Ah. Salama, bwana Misho.
Oh.
Karibuni.
Oh.
Habari zako?
Salama, za kwako?
Tunamshukuru Mungu.
Eh.
Tuko poa. Vipi habari ya siku?
Salama kidogo ndugu yangu.
Karibu sana.
Haya. Niambie.
Ah, poa.
Fresh kabisa. Mimi nikuja hapa kukuona. Na neno moja tu ya kuongea nawe. Frank.
Yeah.
Kwa nini sasa wewe hata kanisani huonekani, hutaki kuja kanisani? Kuna nini ndugu yangu?
Ndiyo. Kazi ndio nafanya nisiwe na muda wa kuja huku kanisani. So mimi natoka hapa asubuhi naelekea kazini, narudi jioni. Kwa hiyo muda wa kuja huko kanisani naupata wapi ndugu yangu bwana?
Anyway, naomba nisikize kwa makini sana ndugu yangu. Mimi nilizani kama kupata kwako kazi utamshukuru Mungu sana. Lakini cha ajabu unaona kabisa kuwa neno la Mungu wewe kwako ulitaki kabisa. Waga hata kanisa hutaki kusikia habari za kanisa ndugu yangu. Kwa nini umefanya mambo kama haya ndugu yangu?
Sasa sikiliza nikwambie. Kutoka huko na kuja hapa kwangu kuniuliza masuala ya kanisa. Huo ni upumbavu. Na pia ni uvivu wa kufikiri. Mbona unataka kuning'ang'aniza swala ya kanisa? Mimi kama Mungu nishamshukuru na Mungu ananijalia, ananipa kazi. Sasa ya nini nimsumbue Mungu tena? Wewe huona kama ni kelele ambayo haina lazima hiyo.
Haya, mimi nimekusikia. Na kitu kimoja nataka nikuombe kabisa ndugu yangu. Nataka nikushauri kidogo. Unajua siku hizi kabisa waga mtu anaishi kiupepo upepo. Sio sawa. Maneno za Mungu kanisani inafanya mtu kabisa awe kabisa hali za kuaminika kabisa na hali za kabisa za kuogopewa. Kwa ukiishi bila kanisa, hutaki maombi, unajua kabisa uko juu ya upepo ndugu yangu. Na ndio maana nataka nikwambie ujifosi sana kabisa urudi kwenye njia za kanisa ndugu yangu. Unanielewa?
Sasa sikiliza nikwambie, upepo unaojua ni wewe na mimi siko kwenye upepo. Mimi naishi tu. Naishi vizuri sawa, na pesa na kila kitu. Kanisani nakwambia sina muda wa kuja kanisani. Okay. Nikipata muda nitakuja huko kanisani.
Ah, tuachane na habari. Habari ya shemeji.
Ah, shemeji yuko poa.
Kuna siku moja nilikuwa nikitoka sehemu fulani, nikapita pale nyumbani kwako. Nikamkuta shemeji kuwa kama na kinyongo fulani. Vipi na yeye pia umeshamkataza kanisa?
Wewe shemeji yako?
Ndio.
Naweza nikakwambia kwamba na yeye pia hana muda. So ana shughuli zake ambazo anazifanya. Hana muda kabisa wa kuja huko kanisani.
Haya, sawa kabisa. Mimi nimekuelewa. Basi mimi naomba nikuache na narudi nyumbani.
Haina shida. Tutaonana baadaye.
Poa.
Naletea mambo ubabe ubabe tu hapa kanisa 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 gani? Shenzi mkubwa wewe. We Dola. Dola. Hebu njoo hapa mara moja. Ehe, nataka uniambie. Sogea, sogea, sogea hapa. Sogea. Sogea kule bwana. Ehe, nataka uniambie vizuri. Unapata wapi nguvu na ujasiri wa kutoa maneno humu ndani ya nyumba na kuyapeleka huko nje kwa watu? Unapata wapi?
Mbona sikuelewi? Ni maneno gani?
Unielewe? Wewe unielewe. Sasa kama utakuwa unielewi wewe na hawa marafiki zangu ambaye nimefanya nao siku nyingi tu hatujawahi kuonana, wanajuaje masuala hapa nyumbani kwetu? Hauishi salama, unakerwa sana na hata kanisani ushazuiliwa kwenda. Wanajuaje kama utakuwa unielewe wewe?
Ah, mume wangu. Mbona wewe siku hizi unakuwa ni mtu wa kulalamika lalamika lalamika tu lawama lawama mengi humu ndani? Mimi nimechoka na hiyo tabia yako. Mimi nimechoka.
Umechoka eh?
Eh.
Si umechoka wewe?
Nimechoka.
Kwa hiyo kuchoka kwako wewe ndio unakufanya unitoe mimi nje kwenye jua huko. Unizalilishe mimi, si ndio?
Mimi sijakuzalilisha, hilo umezalisha wewe mwenyewe. Kwa nini unataka kwenda kanisani?
Unaniambiaje wewe?
La.
Unaniambiaje wewe mwanamke wewe? Unaniambia wewe unajua nitakupiga kidogo wewe mwanamke wewe. Pumbavu. Ah dada, huyu mwanamke ni mshenzi sana, ni mshenzi sana huyu mwanamke.
Ni msenzi anakufanya nini?
Huyu mwanamke ni msaliti, amenisaliti mimi dadangu.
Sasa wewe Dora unamsaliti mume wako na nini? Dada, mimi sijamsaliti mume wangu, tu mimi nachoka. Nachoka, nachoka, nachoka dada. Dada, mume wangu siku hizi anakuwa ni mtu wa kulalamika lalamika tu na malama mengi humu ndani. Na ugomvi wenyewe ni ule ule wa kanisa ambayo haumaliziki humu ndani. Nimechoka mimi, nachoka. Frank mdogo wangu.
Umechoka?
Frank mdogo wangu. Huu ugomvi wenu wa kanisa haujamalizika bado, ingali tunaendelea. Na humu ndani ya nyumba yenu haumpendi tena maombi. Mdogo wangu unakuwa mchawi?
Eh?
Unakuwa mchawi?
Unasema nini?
Unakuwa mchawi?
Hivi nikuulize swali dada.
Hey, uniulize.
Wewe huna mume
Mimi nina mume? Inamaanisha wewe haujui tena mume wangu?
na umtii mume wako.
Mimi namtii mume wangu sababu anaheshimu na mimi namheshimu.
Sasa ni kwa nini unafanya huyu mwanamke aache kunitii mimi wakati wewe unamtii mume wako? Dadangu, hata wewe ni msaliti.
Eh? Frank, mimi ni msaliti?
Ndio wewe ni msaliti tena mpumbavu mkubwa. Unajua una mpumbavu mkubwa.
Frank unanitusi mimi?
Ndio nakutusi. Wewe ni mshenzi mkubwa dadangu wewe.
Eh? Frank, unanitusi mimi?
Kwa nini unafanya huyu mwanamke anidharau mimi?
Ah, haya. Nakushukuru sana mdogo wangu. Najua unanitusi mimi leo sababu nakuja kila mara hapa nyumbani kwako. Na kuanzia leo hii sifike tena kwako. Na hautakaona tena mguu wangu kanyanga kwako.
Potelea mbali bwana. Nenda huko. Nenda. Unafikiri mimi nachunga upumbavu hapa mimi? Ala, mshenzi mkubwa. Mimi sijafunzwa hivyo na baba yangu kwamba niwe chini ya utawala wa mwanamke. Nenda huko. Nilete upumbavu hapa mimi. Ala.
Baba Mapasa.
Ni mama toto.
Hii mambo ya mtoto tuko nashikia, mtoto hapende tena maombi, mtoto anakuwa byake, hakuna namna. Mtoto tunamkomesha mu maombi, tunamkomesha mukanisa. Me binakuwa nanipa mi buchungu juu ya vile mtoto yangu nakuwa nashikia asema mtoto hapende tena maombi. Na mtoto ni lana miezi kenda mtumbo. Me mtoto mimi namkomesha mu Bukristo, me leo mtoto hapende tena maombi, hapende kushikia jina tu ya kusema Mungu hapende kuishikia. Tutabifanya je bwana yangu?
Mama toto.
Abe.
Naona maneno ya Frank na nshinjie kilo. Mimi tafanya nini?
Sasa baba Mpasa, ni kweli huyu Frank hapende tena kushikia sauti ya Mungu, hapende tena kusema ashikie sauti ya mtumishi hata moyo.
Hii mama toto.
Mi roho yangu inauziki sana, niko na buchungu sana ndani ya moyo wangu juu ya mtoto. Sasa Vile tunasema tumpeleke maombi, hata kubali kweli kwa kuweza kuitika kwenda kumaombi.
Ye mtoto yangu mpaka ataenda kanisa.
Baba Mpaza, mimi nasema hivi, huyu mtoto wakati alienda kwa nani, kwa kaka yake, alianza kuchambulana na bibi yake.
Mama mtoto,
Sasa dada yake alienda kule, alimtukana, anamchafua. Ni kweli ataweza kuitika kusema twende kumaombi?
Ye Mungu ndio mwezo yote. Ye ni mpaka mtoto yangu ataenda.
Ndiyo, mimi nashikia vile unasema. Mungu ni kweli, Mungu ndio mshindaji. Shibo tunakuwa nakimbilia ni kwa Mungu. Kila mtu wote hapa pa dunia tunakuwa nashikia ni paka sauti ya Mungu. Ndio kwenye tuko nakimbilia, kuna magumu unakimbilia ni kule. Sasa Mungu mwenyewe ndio atamshindia mtoto yangu, ndio atamubadilisha mtoto yangu. Hakuna kitu hata kimoja wala shetani kusema ataweze kufanya baria kungambo ya mtoto yangu. Bongo sana.
Kwa kweli waombaji nilimiita hapa wakati nilikuwa kwenye maombi, kuna maono niliona. Niliona dada Dola anaandaliwa kupewa uchawi.
Ha?
Yes. Dada Dola anaandaliwa kupewa uchawi kwa njia ya kazi.
Yes. Yes.
Na ndio maana natakiwa kufika kesho asubuhi kunyumba ya dada Dola na kumuonesha haya maono yenye niliona. Akuwe makini sana. Kiukweli akuwe makini. Ajitolee kwenye maombi. Asipojitolea kwa kweli ataangamia pale kwenye nyumba yake. Nyumba yake kuna kama matatizo makubwa. Ndio maana nyinyi wazee, viongozi wa kanisa, naomba tukamatane sisi kwanza kanisa mkono kwa mkono kwa ajili ya kumsaidia yule dada kimaombi.
Ni kweli baba mchungaji, hata usiku wa jana nilipokuwa nalala nilikuwa nikiota ndoto moja, nikifikiri nilikuwa sijapata jibu kabisa. Nikiwa nikijiuliza hizi ndoto niko nazota, nafikiria kabisa sipati jibu. Kwa gisi unaniambia baba mchungaji, ni kweli inatakiwa kabisa tumwombe Mungu kwa nguvu sana, na inatakiwa tufike kwenye nyumba la dada Dola.
Yes.
Ni kitu muhimu sana. Jesus. Mungu anabakia Mungu, ashindwi na kitu.
Yes.
Hakuna kitu kitakachoshindikana.
Yeye alisema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa.
Tamushinda kabisa.
Na ndio maana tuko na tumaini na yeye.
Haleluya. Tunayo tumaini kabisa baba mchungaji.
Sijua waombaji mnasemaje?
Ndio baba mchungaji. Tuna imani Mungu anaweza yote. Hata mimi mwenyewe namuonea huruma kabisa dada Dora. Mungu anasema kyokyote mtaomba mjina langu mtapewa. Ombeni kwa jina langu furaha yenu itatimilika.
Amen. Amen.
Yes.
Niko na imani Mungu atashinda yote.
Amen. Amen. Amen.
Baba mchungaji, ni kweli kabisa Mungu ndio muweza yote.
Amen. Amen.
Naweza kukumbuka. Ingie kwenye maombi, tuache safari yenu ya kesho. Mungu anilinde, anichunge karibu wakono. Yesu Kristo Bwana wa mabwana, tunasema merci sababu uko muweza, hakuna aliye kama na wewe.
Asante mtakatifu, Mungu mwema, wewe ndio Bwana wa mabwana, hakuna aliye kama wewe Bwana. Una neno unastahili Baba, wewe una neno unastahili katika maisha yetu Baba.
Tunaenda kuacha hii safari ya kesho katika
Tunaendelea kuacha safari kesho mikononi mwako, endelea kuilinda, endelea
kitu tunahitaji Yesu, ujionekanishe na
Tunaita nguvu ya
nguvu zako, uwezo wako, ulinzi pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
utukuze Bwana. Bwana wa majeshi, tunasema merci kwa uweza wako Bwana. Tunaenda kuacha hii safari ya kesho, yeye waombaji wako nashuka kwa nyumba ya dada Dola. Tunaenda kuacha hii safari ya waombaji wako nashuka kwa dada Dola. We mwenyewe simama na uonekane. Tunapinga kila vipingamizi vibaya njiani. Tunakataa pepo ya vifo njiani. Tunakataa pepo ya mapikipiki njiani. Bwana, simama kama mwanaume. Tunahitaji papa kupata jibu ya mzuri kule wataenda na vile watarudia. Tunajua tuko na wewe Mungu mzima, ushindi wake na kitu. Tunaenda kuacha yote ni kupitia uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mwendeni na amani ya Yesu.
Asante
Asante
Mungu
mchungaji,
mchungaji.
anitangulie.
pole sana.
Siogope, najua Mungu ashindwake na kitu.
Asante.
Asante sana. Sawa, baba mchungaji, mtabaki salama.
Yes.
Sisi tunaenda.
Sisi tunaenda.
Tunashukuru sana.
Asante.
Haya, Mungu abakie nawe pia.
Asante.
Bwana wa mbingu na nchi, wewe Papa ndio ulinijua na kuniita katika kazi yako Bwana, na wewe ukasema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa lako. Papa, niko naenda kuacha kanisa mzima katika vitanga mikono yako. Oh Bwana, nenda kuacha waombaji wenyewe wanaelekea kunyumba ya dada Dola. Simama na ujionekanishe, ujitukuze ndani ya ile nyumba Papa. Najua wewe ushindwake na kitu, utasimama, utasimama kama mwamba uliye imara. Oh Yesu Kristo, ninajua wewe ni mwanaume juu ya wanaume. Wewe ni Jesus. Jesus. Jesus.
Mtumishi, Jesus. Nimekuja kukuonya tu kwa mara ya kwanza na mara ya mwisho. Usiingie kwa jambo lisilokuhusu. Acha, acha. Nimekukataza kwa sababu utahatarika.
Wewe ni nani na unatokea wapi?
Usifikirie kuniuliza mimi ni nani na nimetokea wapi. Ila fikiria kuokoa maisha yako na familia yako yote mzima.
Nimekugundua sasa wewe shetani. Jua ya kama una nguvu na uweza kupita Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Jesus. Sasa nimekwambia hivi, ole wako.
My God.
Ukizarau ninachokwambia, utajua kwamba mimi ni nani na nimetoka wapi.
Jesus. Oh Bwana wa mbingu na nchi, najua wewe uko mwanaume juu ya wanaume. Najua wewe uko Elombe. Ninakualika Papa, ninaenda kukuita sababu wewe ni mwanaume juu ya wanaume. Wewe ni mwamba usiopasuka. Oh, kimbilio letu ni wewe. Kama wewe ukituacha, tutaenda tena kwa nani? Tunakuhitaji Baba. Simama na uonekane, ujitukuze kupitia uweza wako. Jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunasema hivi. Amen.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kukuta hivi kwa mzima. Unajua tulikuwa katika maombi na baba mchungaji. Kweli Mungu ni mkubwa. Kwa jinsi gani anapenda watu wake. Kwa sababu dada fulani naye alikuwa anakuja pale kanisani, alikuwa ashamzoea sana, alikuwa anakimuita Mary, Mary. Mary kwa siku hizi ameokoka. Ndiyo dada Dola, kama nilivyokuwa nakwambia, tulikuwa katika maombi na baba mchungaji. Kwa hiyo maombi tulikuwa dada Dola, Mungu ni mkubwa. Kwa sababu gani Mungu anapenda watu wake? Dada Dola, usipoangalia vizuri, usipokazana na Mungu, usipomshikilia huyu Mungu, dada Dola, tafikiwa na kia kuloka. Dada Dola, dada Dola, hii ni mambo iliyoonyeshwa na pastor, ni mambo iliyoonyeshwa na mchungaji kanisani, na ndio kisa zaidi kinatufanya tunatoka kanisani kuja kunyumba. Ndio ile dada Dola. Sasa kama sisi watumishi wa Mungu, kama sisi watu tunaomwamini Yesu Kristo, hatuna na wasiwasi, hatuna na boka, kama vile Biblia inavyotuonyesha kusema kwamba ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 35 na mstari wake wa kwanza, ukishuka pale Biblia inazidi kukuambia jinsi gani Mungu anaendelea kutetea watu wake. Biblia inaendelea kuambia jinsi gani Mungu anaendelea kupambana kwa ajili ya watu wake. Na ndio maana dada Mary, inatakiwa ujitie katika msingi wa Mungu. Inatakiwa ujitie katika maombi. Usizembee dada Mary. Usizembee dada Mary. Tunashukuru sana kwa kutupokea. Watumishi wenzangu, tunashukuru sana kufika kwa nyumba ya dada Mary. Na hakuna muda mwingi wa kupoteza kwa sababu mambo yako mingi sana kwa siku ya leo. Inatakiwa tumwache dada Mary katika mikono ya Mungu. Mungu azidi kumlinda na azidi kumwepusha na mipango ya giza.
Na kiajabu sana dada Mary, unaandaliwa kazi. Na wakati hiyo kazi itafika, usifurahie. Usione kama ni upendo wa kuonesha, ila ndio hiyo kazi itakupeleka katika njia mbaya, njia ya uovu, ufikie kwanza kuoga wanadamu, kuoga wanadamu. Dada Mary, shikamana na Mungu. Shikamana na Mungu. Uwe na imani ya kujua kama Mungu anatenda. Uwe na imani ya kujua kama Mungu ndio mweza yote. Hakuna kitu kinachomshinda Mungu. Dada Dora, jikaze kabisa kwa Mungu. Basi watumishi wenzangu, tutaacha nyumba hii mikononi mwa Bwana, azidi kumlinda, azidi kumwepusha na ile mpango ya giza. Tutasimamia Bwana. Tumwache dada Mary katika mikononi mwa Bwana.
Atibu. Njoeni wote.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza.
Anaweza.
Yesu.
Anaweza.
Hakuna wa kufanana naye.
Kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Rabi.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza.
Hakuna aliye kama na wewe. Wewe ndio Wewe ndio kimbilio letu.
Anaweza.
Wewe ndio mwamba.
Anaweza.
Oh,
Hakuna wa kufanana naye.
hakuna aliye kama na wewe Bwana. Naendelea kuharibu kila nguvu zote za giza, kila pepo zote mbaya.
Anaweza.
Naikemea ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu.
Anaweza. Anaweza.
Hakuna aliye kama na wewe, hakuna aliye kama na wewe.
Hakuna wa kufanana naye.
Wewe ni Mungu unaenea, wewe ni Mungu unayetosha.
Asante
Mungu wa kuita na kuita.
Ni katika jina la Yesu.
Tunaenda kuvunja
Tunakuita Baba yangu
Hakuna aliye kama na wewe.
mapepo yote.
Oh Yesu, wewe ndio
pepo yako tunaenda kuikemea jina lako Yesu. Tunakuita Baba, moto yako kwa vyote, damu yako ienee kulimwaga
Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni jina la Yesu Kristo.
Jehova.
Katika jina la Yesu Kristo.
We Dola, hawa ni wakina nani?
Be.
Hawa ni wakina nani? Ha? Ni wakina nani nauliza?
Baba, ina maana hutujui.
Kuwajua nini ni wakina nani?
Sisi ni watumishi wa Mungu.
Watumishi.
Jesus.
Watumishi wa Mungu humu ndani ya nyumba yangu. Kwa hiyo mshageuza nyumba yangu inakuwa ni kanisa, si ndio? Mshageuza nyumba yangu inakuwa ni kanisa, si ndio? Hivi niwaulize swali. Wewe mzee huna nyumba?
Baba, nina nyumba.
Na wewe dada huna nyumba?
Na nyumba.
Nina nyumba. Sasa huku manyumbani kwenu mnakoishi, hamtaki kuomba huko na kuombea maskini hao wanaojaa na njaa mitaani hao. Wagonjwa si wanajaa hospitalini huko mpaka mje hapa nyumbani kwangu. Sasa msikilize niwaambie. Mimi si maskini wa kuombewa. Si maskini wa kuombewa mimi hapana.
Yesu.
Na ninachokiona kutoka kwenu nyie ni umaskini ndio unawasumbua.
Oh.
Na kama mnataka msaada mje hapa kwangu, mimi nitawasaidia sababu na pesa. Na sio kuleta kelele zenu za maombi hapa. Sasa wewe mchezi, nisikilize vizuri. Na wapumbavu wako hapa.
Oh, yes.
Mimi naingia ndani, nikitoka nisiwakute hapa. Na wajua kama ndani utapata ujumbe wako mshenzi mkubwa wewe. Mtoke hapa, mtoke hapa. Unanikodolea macho mimi? Toke hapa mwanzo mkaombe huko mitaani kwa washenzi wakubwa nyinyi. Baby, baby, baby.
Narudi.
Vipi habari yako?
Karibu.
Uko salama?
Sasa baby, unajua leo mke wangu, leo nina furaha kubwa sana. Yaani na furaha kubwa, sikia tu mke wangu. Eh? Na hiyo furaha mimi nataka tufurahi mimi na wewe. Eh? Tufurahi, tuenjoy, tule raha zetu. Eh, ma. Kwanza nimekuletea zawadi. Na zawadi yenyewe ni hii hapa mama, nimekununulia simu. Eh. Kwa hiyo siku hizi wewe unataka ni mtu wa vizawadi zawadi tu. Eh? Na isitoshe nina surprise kubwa leo kwa ajili yako. Hebu acha kwanza nikae chini. Sawa, tulia. Ndio nazungumza na mke wangu. Unajua mami, wakati natoka hapa asubuhi naelekea kazini. Nilipofika kazini hapo nikakaa chini nikafikiria. Nikagundua tatizo. Alafu tatizo lenyewe nilijua kwamba mimi na wewe ni muda mwingi sana tunakaa hapa nyumbani kwetu hatuna amani kabisa. Alafu nikajiuliza kwa nini tuishi mimi na wewe hapa ndani ya nyumba hatuna amani wakati mimi na wewe ni mke na mume wake? Kwa nini hasa? Nikakaa tena chini nikatafakari. Alafu nikagundua, nikajua ni kwa sababu ya mchoko na upweke ambaye unakuwa unabaki hapa peke yako. Hawa washemeji zako wanakwenda shule, mimi nakwenda kazini, afu unabaki hapa huna shughuli ya kufanya. Ni kisa kinafanya mimi na wewe nikija hatuna amani nyumbani. Alafu nikaamua kutafutia kazi. Kwa hiyo ndio nimekupatia kazi. Eh mama. Eh, unatoka ni mtu asubuhi hapa pipi pipi gari yako unakwenda kazini ndio waache kulala hapa. Eh?
Umemaliza?
Eh, ndio nimemaliza.
Sasa sikiliza nikwambie. Sitaki kazi na huko kazini siende, na nasema hivi ninakataa.
Eh?
Eh.
Sitaki masiara. Sitaki masiara kabisa. Nimekupatia kazi mama.
Nasema hivi sitaki hiyo kazi.
Eh?
Eh.
Kwa hiyo kazi hutaki?
Sitaki.
Kwa nini?
Mimi nitabaki hapa hapa na wewe nenda huko kwenye kazi yako wewe mwenyewe. Mimi siende na sitaki, niache.
Hey. Makubwa haya. Kwa hiyo wewe mimi ninashughulika kwa sababu ya kupatia kazi, wewe unakataa kazi, utafanya kazi. Ah! Wewe ni binadamu gani wewe? Unakuwa binadamu gani wewe? Usiokuwa na wema, kila utakachokufanyia kibaya. Ah! Hebu utakwenda kazini. Kesho unakwenda kazini.
Nasema hivi sitaki na kazi siende.
Kwa hiyo wewe unataka kulale tu kisa unakuwa unalala hapa kila siku.
Niache hapa hapa, mimi siende, niache.
Basi baki hapa hapo ulale kwanza, unanipotea muda wangu wewe, mpumbavu mkubwa wewe. Ah, wewe.
Frank,
Mkuu.
tumeona kazi zote ambazo tunakupa unashindwa kuzitekeleza vile. Sharti zote ambazo tunakupa unashindwa kuzitekeleza vile vile. Kwa hiyo mambo inakuwa ni hatari sasa, mambo inakuwa ni magumu, kwa kuwa mke wako hataki kuachana na hiyo maombi yake. Sasa ni muda wa kumtoa kafara,
Eh.
ni muda wa kumtoa mke wako kafara. Frank,
Umeshangaa nini? Njoo hivyo.
Samahani mkuu.
nisikilizeni huku. Na hizo kafara, mke wako atatolewa kafara siku ya Ijumaa na saa 6 kamili ama midi ya mchana, ndiyo saa ambayo mke wako atatolewa kafara, na utapewa vitu ambavyo vinastahili kwa kumtoa mke wako kafara. Na mke wako anatakiwa pindi mtalala usiku, umukate nywele zake za utosi na kucha zake zote, utuletee hapa, utuletee hapa, na tutakuwa tunamshika sasa mke wako.
Umenisikia Frank?
Ndio mkuu.
Utapewa vitu ambavyo vinastahili. Haya.
Jesus